Nitakuwa nimefanya makosa kubwa kabisa kama sitakwambia asante wewe na kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi usisahau kulike hii video, maana ukilike utakuwa umenisupport sana, na niseme asante kwa ambaye tayari umesha like hii video. Nianze na taarifa ya Samidoh. National Police Service NPS orders arrest of popular musician Samidoh after absconding duty for more than 10 days. Semeni ukweli tu National Police Service. Tuambieni tu ukweli, mbona sasa mnapiga kona kona nyingi? Tunajua the reason why mnamkamata Samidoh. Wacha nikuonyeshe. So jana Ruto alikutana na wasanii kutoka Mount Kenya. So sijui kama kuna competition ya viongozi wa Kenya Kwanza kukutana na wasanii kutoka Mlima, or I don't know ni nini hiyo wasanii wa Mlima wanawapelekea hawa viongozi, kwa sababu the other day walikuwa wamekutana na Kindiki, so jana walikutana na William. William anathibitisha hii hapa kupitia ukurasa wake wa Facebook kwa kuandika kwamba Kenya will be transformed by leaders who prepare to take bold and decisive steps to change the lives of the people. Through bold decisions, we have made great strides in stabilizing the economy, increasing agricultural productivity, enhancing social security for a better future. Equally, we have also made tough decisions in making affordable housing a reality and ensuring the provision of the universal healthcare. At State House, Nairobi, pleased to meet artists who appraised me of the issue affecting their sector. We agreed to work together for a better Kenya for all. So angalia, Samidoh hayupo kwenye hii mkutano. Samidoh alikuwepo kwenye ile mkutano wa kwanza kama unakumbuka vizuri na Kithure Kindiki. Na what happened after mkutano wa wasanii wa Mlima na Kindiki, Samidoh alipotoka watu walimshambulia. So Samidoh kwenye show zake, by the way yuko nje ya nchi sasa hivi, I think yuko US kama sijakosea. Akaenda kuperform huko. So wakati ana perform, huyu ni msanii wa Kikuyu. By the way, Samidoh ni msanii mkubwa sana. Most of you guys wanamjua. So Samidoh wakati alienda kuperform kule nje, bwana, one time ikawa imelipuka bwana. Watu wakawa wanaimba tu one time. Sasa Samidoh angefanyaje? Ama wale ndio watu ambao wanamlisha na wanaimba hiyo one time, angekataa? So I think Samidoh anatokaga, huwa anasafiri anaenda nje. But this time round inakuwa kubwa kwa sababu watu wamekuwa wakiimba one time, hakuwa kwenye mkutano ya rais wakati wasanii wa Mlima Kenya walikuwa wanakutana na rais. So National Police Service now hasa wanataka kumkamata kwa sababu sio amekosa sio kwenda kazi na nini na vitu kama hivyo. By the way, kwa taarifa yenu maafisa wa polisi, hii kazi hata haisaidii Samidoh. Kwa hiyo hata anaweza akaachana nayo na hakuna ambacho kitafanyika. Anyways, before niendelee, hii ndio siku ya mwisho kabisa tunafanya fundraiser ya hawa watoto. Bado niko Mumias, nitatoka kesho, na hiyo kesho ndo nataka niwape vitu ambavyo tutakuwa tumenunua kama team Double Updates, na ndio maana nakuomba wewe ambaye bado bado haujafanya kitu na unaweza ukatamani kusimama na hawa watoto, kindly kupitia hizi details, let's do something. But before ufanye kitu, wacha nikuelezee kidogo kuhusu hii shule. So hapa ni Shianda, hapo Shianda Market nyuma tu hapo kuna Rise and Shine Children's Home. And hawa watoto ni yatima, and sio yatima tu, ni walemavu. Kuna wengine ambao wana cerebral palsy, kuna wengine wana autism. Ni majina ambayo sio geni kwa watu ambao washawahi kupatana na watu wenye hali hii. And wakati mama ambaye anawalea alinipigia simu, niliona nikimbie tu chap chap mpaka huku Mumias. Nimekuwa hapa leo, I think ni siku yangu ya 5 kama sijakosea. And ndio maana nasema leo ndo mara ya mwisho, I think leo ndo siku ya mwisho tunawafanyia fundraiser. So mama aliponipigia, ni mmoja wetu by the way, sikuwa na kufikiria kwingi, nikaona acha nisafiri nifike hapa Mumias. Mama akanielezea kwamba Double J, usaidizi ambao naomba, cha kwanza kabisa ni food. Chakula ndo tatizo, na unaona sio rahisi. You can imagine walemavu alafu wako hapa, numbers hizi hapa, and si kwamba kuna sehemu wanapata msaada eti kila Jumapili au kila Jumatatu au kila mwezi au kila no, ni watu tu wanajitolea, wanasaidia sehemu ambapo wanaweza, then watoto wana survive. Kwa hiyo upande wa chakula, mama aliniambia tukipata chakula, I mean, tukipata nani mahindi. Sasa unajua huku hakuna kununua unga. Unajua ukiwa na mahindi unaweza ukaenda ukasiaga and ikafanya kazi. So mahindi, maharagwe, then na mchele. Unajua hapo tayari umesort ugali. Uko vizuri sana kwenye ugali, si ndio? Hapo uko vizuri kwenye mchele, maharagwe, hapo uko vizuri kwenye githeri. Watoto wanaweza wakasukuma sukuma kidogo. Alafu sasa sukari, unaelewa, kwa sababu kuna uji, kuna chai, wanaweza wakatumia. Then kuna nini? Baadaye kuna swala la usafi. Kwa swala la usafi alizungumzia sabuni kwa sababu wanafua every day. Hawa watoto ni walemavu ndugu yangu, wanajisaidiaga hivyo hivyo tu, hakuna kwenda choo, hakuna kwenda, hawezi akakwambia. Ni watu ambao hawako vizuri, you understand? Ni walemavu, mtu anataka kunielewa. Sio unakutaka kwamba lazima waoshe sehemu za kulala, I mean vitu vya kulala, sehemu za kulala, lazima waoshe manguo, uniform kama unavyoona, and it's not that easy, sio rahisi kwa mtu ambaye anaelewa kazi hii hapa, sio rahisi mtazamaji wangu. So naomba tusimame nao. By the way, nilikuwa nasahau sanitary pads. Na watoto wa kike ambao wamefika umri hapa, unaweza kuona kabisa wadogo, lakini wana umri mkubwa. Sema ni ulemavu ndio unaweza ukafanya wakawa hivyo. So you can imagine that mess. Hakuna sanitary pads na nini na vitu kama hivyo. Kama tunaweza tukafanikiwa kuwapelekea hivyo vitu ambavyo nimekutajia, trust me, kesho hawa watoto watakuwa wanafurahia kweli. Kesho mimi nataka iwe kama party kwa upande wao, wafurahie kabisa, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Kwa hiyo yeyote ambaye anahisi ana uwezo or anataka kusimama na sisi, tunafanya challenge ya 20 bob. And nilifanya hivi ndo niweke kila mtu kwenye safari hii hapa ya kusimama na hawa watoto. But again, kama unaweza ukatusaidia ukatoa hata zaidi ya 20, 30, 50, 100, 1000, sisi mimi nitashukuru sana kiukweli. And hawa watoto wakipata usaidizi, I think ndio kitu kizuri, si ndio? Yeah, kupata usaidizi ni kitu kizuri. Mama anahitaji tu support. Support sio kwa mdomo, kwa kufanya jambo. At least yeye mwenyewe anaona hawa watu wamesimama na mimi and wanafanya kazi nzuri, and na yeye pia inampa morali ya kuendelea kuchukua watu wengine na inampa pia morali ya kuendelea kulea hawa ambao anao. Mimi nitawashukuru sana. Details ndio hizi hapa kwenye screen. Kwa wale ambao wanasemaga bana mimi nitasahau nikiwacha ipite, you can just pause and do it right now, and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambayo inatakikana. Turudi kwa Samidoh. So Samidoh naye anasemaje? Okay, Samidoh kupitia ukurasa wake wa Facebook anasema, those who deny freedom to others deserve it, not to themselves. Abraham Lincoln, good morning. Victory is certain. Okay. Na unaona hapa yuko nje ya nchi, eh? Yuko George Floyd's Memorial, and hawa ni miongoni mwa watu ambao walifariki kwa nakumbuka huyu George Floyd, nakumbuka akihangaika kabisa akipigania wenzake. But again, Samidoh, wachana na hii kazi bana, endelea kufanya usanii. Hii mambo ya polisi hii wachana nayo, itakuletea shida bure, utaanza kukufrustrate. Watakuwa wanakukamata kukamata, wanakukamata weekend, how you're not performing, unaanza kuwa na stress nyingi. Drop that job, wachana nayo. Hata kama ndo babu alikuombea, wachana nayo hiyo. Hiyo itakufrustrate. Wachana nayo kabisa kabisa kabisa, sababu hawa they won't give you peace. Mimi ndio kitu ambacho nafahamu. So wakati you can imagine hata Ruto mwenyewe amekutana na hawa wasanii wa mlima na there is nothing serious hata wanaongea. Hakuna. Yaani unaweza kufikiria kwamba kuna kitu walikuwa wanaongea ya maana. Ruto anazungumzia housing. Sasa housing na wasanii wanaingilia wapi? Mimi nimekuwepo kwenye industry ya entertainment kwa muda. Mimi nimekuwa mtangazaji wa masuala ya entertainment kwa muda wa kama miaka 5. Mimi najua matatizo ambayo wanapitia wasanii mpaka leo hii. Do you know hizi supermarkets ambazo mnaziona hizi mavinyozi nini hizi? Hawa wanatozwa, kuna hela wanalipa ya mziki. I'm telling you, mabaa manini hizi wanalipa mziki. But hela nyingi sana kwa serikali. Uliza wasanii wao wanapewa pesa ngapi kila mwezi. Uliza, utalia wewe mwenyewe utasema wasanii kumbe wanapitia. Yeye amekutana na wasanii. Usizungumzie mambo ya wasanii. Utakutana na watu wa Mukuru kwa Njenga muongee mambo ya housing. Sio kila mtu anataka hiyo housing. Mbona kwanza hata mnalazimisha hata wasanii wenyewe hakuna hata mtu mmoja ameenda kwenye hizo housing. Kama tungekuwa tunaongea mambo ya housing na wasanii wenyewe wapo kwenye housing ingekuwa ina make sense. Wao wenyewe hata wapo, hata hawana taarifa. Trust me, wasanii wengi ambao walikutana na William walienda pale sio kwa kusikiliza mambo ya housing, but kwa sababu wanajua pale tukienda hatuwezi tukakosa kitu. And I'm 100% sure hawezi wakatoka na chini ya 50,000 kwenye huo mkutano. Na maisha yalivyokuwa magumu, msanii akipata hata 50,000 hiyo ni kitu kikubwa sana. So there is nothing like housing, sijui we talked about what. Acheni mambo yenu hiyo ya uongo. Mimi Mr. President sio tu kwamba nakuchukia, but sometimes nasemaga hivi, heri nikwambie ukweli kuliko mtu ambaye anakuambia uongo.
Kuliko mtu ambaye ana support uongo. Mimi nakwambia ukweli, hizi housing sio za maskini kama ulivyosema kwamba watu wanatolewa chini wanapelekwa juu. Hakuna mtu ambaye ata afford kulipa hizo nyumba eti 10,000 ama 5 or hata hiyo 3800. Hakuna. Ni watu tu ambao wanajiweza, wana kazi zao. Huko mtaa ambako wewe unataka kutoa watu, watu hawana kazi bwana. Sasa wao wanapata wapi hiyo 3,000 ya kulipia? Pale wanaishi mtaani, wanaishi nyumba 1,000. Nyumba 1,000 yenyewe inawapa stress kiasi cha kwamba hata hawezi wakalipa school fees, hawezi wakafanya nini. Sasa ukimupgrade umemweka kwenye nyumba nyingine, si unataka kumhamisha? Si unataka kumfrustrate, unataka kumpa stress nyingi zaidi. So Mr. President, be serious, eh? Kuna wasanii ambao wanapitia muda mgumu sana. Sana sana. Watu hapa wanapata pesa kila mwezi YouTube. Unakuta banki inakata hela nyingi, si nini, wasanii wanahangaika, wanateseka teseka, wapangie vitu viende sawa. Zungumzia wasanii. Alafu mbona hata kama wajuzi walikutana na Kithure Kindiki, mbona leo wanakutana na wewe? There is no problem wakikutana na wewe, lakini you see you balance. Si leo kama ni hawa wengine wanakuwa ni hawa. So why are you doing that? Kwa nini wanakutana hivyo? Kindiki leo, kesho ni wewe. What's going on? Ni nini mnawaambia wafanye huko mtaani? And kwa taarifa yako Mr. President, hakuna mtu ambaye atasikiliza hawa wasanii. Hata ukiwatuma waende waseme nini, hakuna. Hivyo vilabu wenyewe wanaimba Ruto must go one time. Wao wenyewe wana perform kwenye hivyo vilabu. Wewe unataka kuniambia wataenda kuambia nini watu wasikilize kuhusu wewe kitu ambacho unataka? Acheni uongo bwana. Wewe kama unataka kushughulikia wasanii, shughulikia tu wasanii, mambo poa Mr. President. Lakini kama unataka eti kuwatuma waende waseme nini? Hiyo ni uongo, wanakudanganya. In fact wamekula pesa zako bure tu. Hapo mimi nasitakagi mimi kumdanganya Mr. President. Natakaga nimwambie ukweli eh. Ndo asione oh nini. Aya, sawa, acha nipeleke kwa Raila Odinga. Aya, kwa wale ambao walikuwa wanauliza sasa familia ya Raila inasemaje kuhusu Albert? Familia ya baba inasemaje? So imeandikwa hapa barua. Barua yenyewe inasema hivi: I have been deeply horrified by reports of a young Kenyan, Albert Ojwang, who was picked from Homa, not even Homa Bay, ni Migori baba. So mfanye hata research jamani, and driven to his death in police cells in Nairobi over an alleged offensive social media post about a senior police officer. So far, nobody knows who gave the orders for Mr. Ojwang to be arrested and ferried all the way to Nairobi, and yet that person should be answering. And yet that person should be answering to Kenyans. Mr. Ojwang now joins the horrifying long list of young, defenseless Kenyans whose lives have been taken too soon in brutal and senseless circumstances at the hands of the police. While these deaths cause tremendous pain to individuals and their families, they seriously erode the authority and credibility of the police and the state. And that is a significant step towards chaos and collapse. When citizens can no longer tell the difference between the two forms of injustice, police injustice and mob justice, we are staring at the reality failure as a nation. A speedy and credible closure to his latest incident of injustice in the hands of the police, alongside the many others that we have been pursuing since 2023, is not optional. The National Police Service must commit to and take concrete action to hold their own accountable, beginning with this senseless death of Albert Ojwang, Right Honorable Raila Odinga EGH. Mnatakiwa kuona kuna utofauti wa baba wa sasa hivi, kuna baba wa broad based. In fact, si kama mmeona baba, kuna baba wa broad based na kuna baba wa maandamano, yule baba mwingine ambaye alikuwa anatetea watu. So unaona ukisoma vizuri taarifa yake, okay, amefanya vizuri kujitokeza na kusema kwamba it is wrong, maafisa wa polisi hamfai kufanya hivi, hamfai kufanya vile. But again, mbona hataji? Sitaja majina baba, unaogopa? Baba, kuanzia lini baba unaogopa? Baba unajua uogopaji au mambo yako vizuri eh? Kwa sababu kitu ambacho kinafanyika ni kwamba tayari watu ambao walihusika wanajulikana. Hii sio kitu eti mtu amepatikana kwa forest fulani hata ijulikani ni kitu kipi kilimfanya. What's happening ni kwamba kuna mtu, nataka unielewe, kuna mtu alikosewa, alifeel amekosewa, And kwa sababu ana hizo powers na ana uwezo wa kucontrol police stations zote kutoka Nairobi mpaka Migori ama mpaka Homa Bay, aliona atumane watu na wawekee mafuta. V8 mpaka Homa Bay inachukua kama 20,000 kuenda, kwa sababu najua wanaendesha kwa kasi, na inawachukua another 20,000 kurudi. Hiyo ni 40,000 mafuta walipe na kiasi fulani, kwa sababu wanatembea, hawezi wakatembea mfuko tupu, eh? Wanabeba jamaa mpaka huku. Hizo ni powers za Lagat mwenyewe. So majamaa si wamekuja huku, so wanajulikana ni akina nani. So baba, piga direct. Ambaye amefanya makosa hapa ni nani? Aliyetumana. Aliyetumana atuelezee. Wakati anatumana yeye aliambia wa kuenda vipi? Kwamba mpigeni, mnyanyaseni, si mfanyeni nini, or ni nini ilikuwa imefanyika? Na mimi niliwaambia hapa, baba hawezi kabisa akaanza kutajataja majina. Hapana. Hapana. Si umeona kina Kimani Ichung'wah, kina Wandayi wanasemaje? Wanashukuru IG kwa kuchukua hatua kwa kuanza kufuatilia story hii hapa. Si unaona wanasema hivyo? Now, baba yupo kwenye serikali. Na baba kama yupo kwenye serikali, serikali ni moja tu, hakuna serikali mbili, ni moja. Na anakuwa part ya hiyo serikali. So there is no way ataanza kusema serikali inafanya vibaya, serikali inafanya vibaya. So unaona wao wanalaumu sasa polisi. So I want you to see what's happening, eh? Wao sasa wanalaumu maafisa wa polisi kwamba hawa maafisa wa polisi tutakosa kuamini. No, now it's to the government. Ni maafisa wa polisi. But deep down unajua vizuri huyu IG, huyu naibu wake wote wamechaguliwa na Ruto. Ruto ndo baba kwenye hii nyumba. Mtu amefariki hapa. Mtaje, mwambie Ruto. IG na naibu wake, bwana, wafuatilie hii story. Tunawapa siku fulani fulani, tuambieni ni kitu kipi kilifanyika. Tuwekeni wazi. But anaona pia aibu. Unajua uko kwenye serikali and you are like tumepeleka experts, kazi itafanyika vizuri. By the way, Kipchumba Murkomen anasemaje? Nimeona watu wanamtupia maneno sana, wanataka hata resign, eh. Watu nimeona wanamtupia sana maneno kwenye ukurasa wake wa Facebook and they're like nini si nini nini, huyu mtu anafaa ku resign, huyu mtu hawezi. Sasa ana resign wapi sasa? Ataanzaje ku resign wakati wana enjoy? Ingekuwa ni kitu kingine tayari wangekuwa washajitokeza and they're like, hey, hiyo ni mbaya hiyo. Ingekuwa ni kama maafisa wa polisi wengine ndio wamehangaishwa. Ingekuwa ni kesi, watu walikuwa washakamatwa. In fact leo mtu angekuwa anapelekwa kotini. But hii sasa kwa sababu ni mtu wa kawaida tu, mtaambiwa uchunguzi unafanyika, uchunguzi unashangaa ni uchunguzi gani unafanyika. Uchunguzi gani unafanyika? Wao wenyewe huko Central washapangwa huko wale maafisa wengine ambao hata hawana shida. Washasema jamaa kapiga hedi ukuta. Reasoning, unajua kuna reasoning nyingine unakaga hivi chini unasikiliza, badala ya kulia unaanza kucheka. Badala ya kulia mtu unaanza kucheka mwenyewe. Sawa, Raila ameongea though hajapost kupitia ukurasa wake. I think ni msemaji. I think ni PA, msaidizi wake PA kama sijakosea, ndo ameichapisha hiyo barua kwa niaba yake. It's been 6 days hajapost kitu chochote, so I don't know what's happening, I don't know what's wrong. Labda amesafiri nje ya nchi. Akirudi labda atafanya hiyo press, ataongea. Muda kama huu baba angekuwa asha post ndefu sana kwenye Facebook ya hiyo hiyo siku jamaa anafariki. Jamaa angekuwa ashaitana majina huko, Zakayo nini, muuaji, usifanye hivi nini nini na vitu kama hivyo vyote angekuwa ashavisema, lakini broad based. But baba, kama kuna kitu baba alifanya vibaya ni kuungana na Ruto, lakini tuongeeni tu ukweli. Hata kama ndo ana mission yake fulani ya kuingia kwenye serikali au anapotoka acha Wajaluo wameingia, baba alimess big time. Anaweza kawa alisacrifice kwa ajili ya Wajaluo kuingia kwenye serikali, lakini yeye historia yake unajua tunayo, eh? Tunajua ni mtu aina gani, tumejua amefanya nini na nini na nini. So I think hiyo imefutika na hiyo move ya kuingia kwenye serikali. So yani sio tena mpambanaji wa taifa kama watu walivyokuwa wanamtambua. But all in all, tunaelewa serikali jinsi ilivyo, tunaelewa namna ambavyo wana operate. Nguvu ni nyingi, powers ni nyingi, they can do whatever they want. Wanaweza waka travel, wanaweza wakashika mtu, wanaweza wakatuma, wakafanya hivyo vitu vyote ambavyo vilifanyika, but haina noma. Acha Mungu mwenyewe anajua. Mungu anajua tu, there is no problem. Anyways, nipe maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, but kikubwa zaidi make sure una subscribe. Ukisubscribe Utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia kama unataka kushare kwa wawili watatu ambao wanaweza wakawa wana enjoy uchambuzi kwa lugha nyepesi, lugha ya Kiswahili, pia utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.